Salome Thomas na Monica Matias, dada wawili wenye simulizi zinazofanana, ni miongoni mwa wanawake 80 ikiwa ni miezi 6 tu wakifika katika kituo cha Zawadi Yangu Initiative baada ya kukabiliana na changamoto za maisha ya ndoa na kuwapa mwelekeo ambao hawakutarajia.
Nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, kuna muda unatamani kupata mahitaji yako hupati kwa wakati.
Dunia leo lazima kila mtu kunapokucha asubuhi, lazima kila mtu atoka akalete chochote kitu atakachopata kule. Hiyo nahisi kama vile inatia heshima na kutoa kuchokana kwa haraka.
Kuhitimu masomo ya ushonaji pamoja na ujasiriamali, wanaona ndoto za maisha yao zimebadilika.
Hapo kipindi cha nyuma maisha yangu yalikuwa tofauti. Kwa hiyo yani kwa kipindi hiki nimebadilika, yani nimekuwa na taswira nyingine.
Pengine naweza nikatimiza ndoto zangu ambazo nilikuwa sijazitimiza. Nimejifunza ujasiriamali, kushona, kutengeneza keki, karanga, peanut na ubuyu, vitu vingi ambavyo naweza nikakaa hata nyumbani nikauzia nyumbani au pengine nikatafuta kibanda changu nikafanya.
Afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya manispaa Ilemela Yusuf Okoko anawahimiza kuwepo kwa ufuatiliaji ili kubaini wale waliopata mafunzo wanatoa matokeo yaliyotarajiwa, huku meneja miradi kutoka taasisi ya Zawadi Yangu Initiative Atu Mwakitalu anaeleza taasisi hiyo ilivyoweza kuwasaidia kundi la wasichana na wanawake walio katika mazingira magumu kuondokana na utegemezi kwa kuwafundisha stadi za maisha.
Zawadi Yangu Initiative isiwe daraja tu, kama maji yanapita kwenye daraja yamepita, daraja haijui maji yale yamekwenda wapi. Kwa hiyo kuna haja ya kufuatilia wale waliopita hapa wako wapi na wanafanya nini.
Ndani ya miaka tuliyoidumu katika tasnia kwa maana ya shirika hili ni kwamba wanawake wapatao 350 wameweza kupita kwenye shirika hili, na cha kufurahisha ambacho tunaweza tukajivunia japo kwa sio kwa ukubwa ni kwamba tuna wao ambao wamekwisha kuhitimu, wameweza kujiajiri.
Taasisi ya Zawadi Yangu Initiative imekuwa mdau wa serikali katika kuyasaidia makundi maalum katika jamii ili kukabiliana na changamoto ya ajira kwa kuwapa maarifa ya ushonaji na ujasiriamali kwa kutengeneza bidhaa mbalimbali zikiwemo sabuni, keki na batiki, ambapo hadi kuanzishwa kwake wamefanikiwa kuwawezesha wanawake zaidi ya 300.